Independent Alliance has faulted the government's move to have all political parties in the country have at least 1,000 party members from the previous requirement, where parties were only required to have registered members in at least 24 counties in the country. Now, through the party's national organizing secretary, Joe Kangushu, they say that compliance to this directive is an uphill task, as most Kenyans have already been registered as members of the big parties. Now, Kangushu was speaking in Murang'a during a meeting attended by several members of several counties, where he lamented that parties will not fulfill the requirement, risk being denied, and that this will deal a big blow to democracy.
Nĩ tondũ thuri wa gĩtonga nĩ ũnunga. Rĩu nĩ mwathira digiri ĩrĩa ĩna maana nĩ njega ya ũgĩ wa mũciarĩre. Kinya.
Nataka kusema mimi member wa Upya Party, na nilikuwa nataka kusema kwa ajili ya serikali, mambo ni magumu, mambo ni magumu, hasra hasra, mambo ni magumu. Nilikuwa nataka kusema watu wanapeleka watoto form 1 ama kufungua shule by January na hakuna pesa.
Nchi yetu inaonekana hasa inafilisika kulingana na hali ya uchumi ilivyo. Ukiangalia siku hizi, kulingana na vile serikali yetu ilituahidi wakati wa kampeni, itatuweka pesa mifukoni, ukulima utakuwa sawa, biashara itakuwa sawa. Siku hizi hata inaonekana vyenye walituahidi nikaa walikuwa wanataka tu tuwachague, tukishawachagua wakikalia viti watugeuke.
Demokrasia katika nchi inajulikana kwa ajili ya kuwa na vyama nyingi. Bila hiyo ni dictatorship ile itakuwa katika Kenya. Na ningeliomba kwa niaba ya Bwana Ruto, and I say it because I respect him as a gentleman, ningelimuomba sana bila kufikiria kitu ingine. Ni vizuri hivyo umepatia mtu mwingine leader of opposition, hiyo ofisi ni mzuri. Ni vizuri vile umepeana ofisi ya prime minister, hiyo ni vizuri, hatuna vita nayo, lakini hiyo sio hoja kubwa katika Wakenya. Wakenya ni kuteseka, wanateseka.